Kuona ya kwamba siku nyingine umeweza kutufuata. Hatulishukurii hivyo, bali tunalishukua likiwa jambo la dhamana sana kwetu, na ndiyo maana tunakushukuru kila wakati tunapopatana hapa mitamboni. Mungu wa milele aweze kukubariki, aweze kukuinua na aweze kukutenda mema, aweze kukubariki, aweze kuandamana pamoja nawe katika maisha yako. Nikushukuru na nikukaribishe kwa mada ya leo, ili ya kwamba tukasikie yale Bwana atakao tuanenea siku ya leo, ili tusikatoke katika mpangilio wake. Nami ningeomba tukamshukuru Bwana ili tukaanze kipindi chetu hewani na Mungu ataweza kutubariki. Acha tukaamini na tukaweze kushukuru. Bwana, tunalisifu, tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Tunalishukuru kulihimidi jina lako, we mwingi wa rehema. Pokea sifa, pokea utukufu kwa kuwa ni zako Bwana, kuona ya kwamba umetupa siku nyingine ya leo, ili Bwana tukafahamu mapenzi na matendo yako. Bwana, tunayoenda kuanza kipindi chetu siku ya leo, tunaomba ukaandamana pamoja nasi. Asha mkono wako wa rehema na neema Bwana ukawe juu yetu. Bwana ukatuelekeze utakavyo. Bwana ukitenda vile, sifa na utukufu ni kwa jina lako, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo twaomba na hata kuamini, amina. Nikukaribishe sana, tutagurie kwa neno tuliokuwa nalo Jumanne. Nalo lilikuwa katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 14, aya yake ilikuwa ni ya kwanza. Na pole sana kwa kuwa leo nina kahoma kidogo, so muniwie radhi. Kitabu ni cha Samueli, Samueli 11 aya yake ya kwanza. Nao maandiko ilikuwa inasema ya kuwa basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyembebea silaha zake, haya na tuvuke twende kwa Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Lakini hakumwarifu babaye. Tuliona ya kwamba wakati kijana ya Sauli alipoona ya kwamba wakiwa vitani na babake wao ni kupigwa wanapigwa na Wafilisti, akaamua ya kwamba hatamwambia babake, bali akamwambia yule kijana aliyembebea silaha, tukavuke pale ng'ambo, ili ya kwamba ng'ambo lile la Gomeri, ili ya kwamba tukamenyane vita na Wafilisti, kwa kuwa Wafilisti walikuwa ng'ambo la Gomeni. Na hapo ngomeni, akielekea hapo, hakumjuza babake ambaye alikuwa ni mfalme, bali alimjuza yule aliyekuwa umbeba silaha wake, kwa kuwa ya kwamba alimdhamini sana yule aliyembebea silaha, kwa kuwa hakuweza siku hata moja kumwacha katika vita. Lakini wakati wanaenda katika vita, anaona ya kwamba babake hamshughulikii. Ama tukaona ya kwamba aliweza kutumia ujuzi wa kuondoka karibu na babaye, ila aende ng'ambo lile lingine, aone kama yeye ataweza peke yake.
Tutaona kama ataweza. Mlango wake wa pili, aya yake ya pili, sorry, mlango wake wa 14 aya yake ya pili. Naye Sauli alikuwa akikaa katika viunga vya Gibea chini ya mkomomanga uliokuwa kwenye uwanja huko Migironi, na hao watu walikuwa pamoja naye walikuwa watu 600. Tumeona ya kwamba Sauli alienda akalala chini ya mti wa mkomamanga pale jangwani, nao watu ambao walikuwa pamoja naye alikuwa na watu 600. Sijui kama unaona hili jambo ambalo Sauli anafanya. Wewe ni mfalme na wewe ni kiongozi ambaye unatarajiwa kuongoza watu wako, uwavukishe na uwaondolee hatari iliyowakondolea macho, bali sasa umeenda umelala. Kuna vita, kuna adui, lakini umelala, umerelax. Unaona ya kwamba hichi ndicho kiini haswa kilifanya kijanake aondoke ama ajitenge kupigana vita wakiwa pamoja, kwa kuwa aliona kama anaweza mletea matatizo, bali sasa yeye akaondoka akaenda ng'ambo lile lingine, naye Sauli akalala chini ya mkomamanga. Ukitembea na mtu yeyote wakati ambao kuna hatari, haoni hatari ambayo ipo, bali yeye ametosheka na amerelax. Ujue ya kwamba upo katika hatari. Mnikubalishe tu nitoe kamasi tu, kwa kuwa nina kahoma kidogo. Na wakati huo ambaye Sauli amelala, nani angeongoza vita? Watenzi wao wangeja pale, angeweza kuwashambulia ama hangeweza kuwashambulia kwa kuwa amelala. Hatujajua kama amelala kwa kushinda vita, bali hakuna vita alikuwa ameishinda, kwa kuwa ya kwamba wakati ambao angeshinda vita ndio wakati ambao amelala. Wakati ambao anahitajika kuwa katika vita ni wakati ambao amelala, na wakati ambao amelala na ni wakati wa vita. We huoni ya kwamba huyu mtu ni kama anawatakia wenzake kufariki, kuwa hawajali, hana hoja na wao, amewatenga, ameenda kulala katika vita, hawapiganii. Na hiyo ndiyo tatizo kubwa lilikuwa katika ufalme wa Sauli, kutojua minda na masaa. Mlango wake wa tatu, aya yake ya tatu, sorry. Pamoja na Ahiya mama wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo, aliyevaa naivale tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Walikuwa pamoja na Aisha, naye Aisha no, Ahiya alikuwa mamake Ahitubu ndugu ya Ikabodi, naye Ikabodi alikuwa ni mwanae, ni mwana wa Finehasi mwana wa Eli. Uone ya kwamba hawakujua hata wakati wamekaa, hawajui kama kijanake Sauli yu pamoja naye au nao ama hayuko pamoja nao. Hawajui Yonathani hayuko hapo, bali wao wamekaa wamerelax, bali hawajui ya kwamba Yonathani hayupo pamoja na wao. Hiyo ni hatari ya kiongozi mwenye ambaye hajui hata watu wake ama wako safe ama hawako safe. Hujaiona kitu mbaya kama kuongozwa na kiongozi ambaye hajui mbele wala nyuma. Sauli akawa amechanganyikiwa na mida. Wakati ambao anahitajika kuwa katika vita ni wakati ambao yeye mwenyewe amelala na ametulia, kwa kuwa yeye mwenyewe anaona kama mida ni masaa na wakati wa kulala. Ndugu na dada yangu, kabla ulale katika vita, ningependa ujiulize, ni hatari gani utaipata katika kulala katika vita? Ni hasara gani utaipata ukilala katika vita? Maanake wengi ambao wamelala katika vita wanasema kuwa wanaonewa, bali hawajaijiuliza ya kwamba wao wamelala katika vita ama hawajalala katika vita. Ningependa wakati wowote unaoishi katika haya maisha, maanake haya maisha huku katikati ya vita, vita vya watenzi wako, vita vya wenye wanakushukia, vita vya wenye hata hawajai kujua, lakini kwa kusikia jina lako wanakushukia bure, nawe umelala katika vita. Ningependa ujifunze na Sauli, usikai lala katika vita, ukae enga katika maisha haya, ili ukaelewe mida na masaa, ili ukajue wakati ambao ni wa kupigana vita na wakati ambao si wa kupigana vita. Unaona, Sauli hata hajui kama kijanake yu pamoja na wao ama hayupo pamoja na wao, bali yeye amerelax, amelala, ametosheka. Ni wengi sana ambao wametosheka, nao ambao wametosheka wanaona wakiwa wamefanya jambo la busara, wanakaa kwa jambo ambao wakifanya mambo ambao wanaona kama ni mambo ambayo yanayofaa, bali hayafai kamwe, hayatawasaidia kamwe, bali wao wenyewe wanaona hayo mambo yakiwa ya msaada sana kwao, bali hayana msaada wowote kwao. Ndugu na dada, ningependa ukajitahadharishe. Si kuna wakati wa hatari upo na umeja, na kabla ufike kwako, ningependa ujiulize swali moja. Wakati ambao utapatikana na siku za hatari, utapotelea wapi? Utakuwa wapi? Unajua, wengi wanasema oh, wokovu ni jambo ambalo si la busara, wokovu ni jambo la kawaida. Wachungaji wanatuhubiria tuokoke ili tuwapelekee saka la sadaka, bali umepotoka kidogo, kwa kuwa hujiulizi wakati wa vita, vita vikuu, utakuwa wapi? Unapojiuliza hayo na unapojijibu, ni kuage kwa kuwasema ya kwamba wakati ambao Kristo anapokuita hakuiti kwa fedha na dhahabu, hakuiti ili ukawe na maisha katika ulimwengu huu, Bali anakuita ili ukawe na uzima wa milele baada na wakati wa maisha haya. Kristo hana hoja tu nawe wakati uko kwa maisha haya, bali ana hoja nawe ukiwa kwa maisha haya na ukiondoka kwa maisha haya, Kristo atabaki kuwa na hoja nawe. Wakati ambao kila mtu atakutenga, wakati ambao kila mtu ataona ya kwamba haufai, wakati ambao utaona itakuwa kila mtu amekutenga, wamekuacha kaburini, huo wakati utabaki na Kristo peke yake. Lakini kama hunaye moyoni, utabaki na nani? Mungu awabariki, awainue na watende mema. Niwashukuru sana kwa kutazama. Najua ya kwamba sio kawaida, najua ya kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza wangu, bali Mungu aliyokupendeza kuniangalia siku ya leo, Mungu aliyokupendeza kunitazama siku ya leo, Mungu ambaye amekuwezesha na akakupendeza kunisikiza siku ya leo, aweze kukubariki, aweze kukuinua, aweze kuyabariki na kuyainua maisha yako. Mungu awabariki na awatende mema. Acheni tuamini na tushukuru, tukatamatishe kipindi chetu siku ya leo. Mungu mwingi wa rehema, tunanyenyekea katika kiti chako cha enzi tukisema ni asante kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa na utukufu, wewe mwingi wa rehema, wewe unayejua leo, uliyoijua jana na utakayeijua kesho. Bwana, tunalishukuru jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe uliyotutengea muda huu, wewe uliyotubarikia muda huu, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Pokea sifa, wewe mwingi wa rehema. Acha jina lako likaabudiwe na likainuliwe milele. Twashukuru kwa kunena nasi, twashukuru kwa kutuelekeza, twashukuru Bwana kwa yale ambayo unatutendea. Acha jina lako likainuliwe na likatukuzwe milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu, nikushukuru kwa kuandamana pamoja nasi. Mungu akubariki, akuinue na akutende mema. Tupatane tena siku ya Jumanne, masaa ni majira ya saa 2 mpaka saa 2 unusu. Mungu akubariki, akuinue na akutende yaliyo mema.